Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Yes guys, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ni matumaini yangu kwamba mzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi hii kupiga goti kukuombea wewe hapo, Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Leo hii Vanessa Mdee, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa Afrika Mashariki, ameshindwa kuvumilia baada ya maswali kuwa mengi sana kuhusu yeye na Juma Jux pamoja na Majizo ambaye siku za hivi karibuni imedaiwa kwamba kuna mtu amewaona chobingo fulani hivi wakifanya yao. So leo hii ameamua kufunguka mambo yote ambayo yalikuwa vichwani mwetu watu wengi na tulikuwa tufahamu wapi pa kupata majibu. Nikiongea mimi kuna mambo taongeza chumvi aziono kawaida yangu, na kuna mambo pia nitapunguza. So naomba nikuwekee hapa full video ya Vanessa Mdee Vimani akifunguka mwanzo mwenga mahusiano yake na Jux, kwa nini alivunjika, yamevunjika muda gani hivi. Unafahamu kwamba wanakaa miezi 9 hivi wameachana, ila tu walikuwa hawataki kuweka public. Utajua yote mahusiano ya Juma Jux na mpenzi wake mpya yule Mchina, tutajua yote mahusiano yake na Majizo, tutajua yote. Naomba msikilize hapo mwanzo mwenga, then itarudi.
Leo kupitia Instagram na mimi tumefind out at the same time. Now, I just hawa ili kila mtu akae vizuri. Juma na mimi tumeachana tuna miezi zaidi ya 9, okay? Tumeachana for a long, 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 long time. Tumeachana in a way ya kwamba tulikuwa tunajua kwamba tukifanya public ita affect watu wengi. Isitoshe sisi tuna vitu vingi ambavyo tunafanya kwa pamoja kibiashara. Tuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunamiliki pamoja in terms of like just like joint interests, okay? Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumepanga kufanya kwa pamoja, and that was the reason why hatukuwa na pupa au hatukupaswa kutangaza kuachana kwetu mapema. Okay? Juma na mimi ni washikaji number one. Sisi ni watu ambao tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu. Pia najisikiaga vibaya kwenye mapokezi ya vitu vingine, kwa sababu sometimes unanikuta mimi niko kimya, lakini kuna watu wanafaidika juu ya ukimya wangu, and it's not always the right thing to do. So leo nimeona nivunje ukimya, nizungumze kidogo kuhusiana na vitu ambavyo kidogo vinanihusu, na niongee na nyie mashabiki zangu ambao mnanipenda, mnanisupport, ambao mko na mimi kwenye safari yangu ya muziki na safari yangu ya maisha kiukweli. Okay? Juzi kati Juma amemtambulisha mpenzi wake mpya. Okay? Kiukweli mimi kukaa na mtu ambaye haviendani tena, hamuendani tena. You're not building each other up anymore, and that's fine. Umenielewa? So please, nawapenda sana na napenda sana support mnayonipa mimi, napenda sana support mnayonipa Juma. Kuna kazi yake inakaribia kutoka, kuna kazi yangu ambayo imetoka. Let's just do that. Malaya babtale. Umenielewa? Life is beautiful, life goes on. All of us are happy. All of us are strong. Tuache hiyo kitu tunafanya. We're just becoming like unnecessarily petty, unnecessarily hateful, unnecessarily like, don't do it. Don't do it to me. And I will never answer another Juma question because I've already answered everything here. Anybody else has a question? Please ask now. Actually, I'm very happy. Kabisa, yule ni kakangu, ni mtu namheshimu, tunafanya biashara pamoja, ni mtu ambaye ni mdau wa music, ni mtu mdau wa nani, and we love that girl. We love that. We love Lulu. That's her husband. What are you all talking about? Rayvanny, acha mambo yako. Eti mfuko mweusi Mungu hautakiwi. Na tumekuwa na mahusiano ya maelewano mazuri kwa muda mrefu pia. We're not the type of people who are going kwenye kila kitu ambacho tunakifanya tunashauriana. Na as you're saying, you also met his new girl like I met his new girl, okay? Kitu ambacho kinanishangaza mimi ni watu kuanza kuniandama mimi na kuni criticize mimi na kuni ambush mimi na kunitukana mimi na kunifanya mimi nionekane kama ni mbaya, mimi nilikuwa nakataa kufanya nini nini nini. No, come on. Let's get one thing straight, okay? People Break up. Mimi sio wa kwanza na sitakuwa wa mwisho. Kuna watu wameoana miaka 40 wameachana. Kuna watu wameoana miaka 20 wameachana. Kuna watu wameoana siku 2 wakaachana. Okay? It's not, asikwambie mtu kwamba ukiwa na mtu mtakuwa pamoja forever. I'm not the first one, I'm not going to be the last one. Haikuenda vile tulivyokuwa tunataka. And that's Instagram na mimi tumefind out at the same time. Now, I just hawa ili kila mtu akae vizuri. Juma na mimi tumeachana tuna miezi zaidi ya 9, okay? Tumeachana for a long, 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 long time. Tumeachana in a way ya kwamba tulikuwa tunajua kwamba tukifanya public ita affect watu wengi. Isitoshe sisi tuna vitu vingi ambavyo tunafanya kwa pamoja kibiashara. Tuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunamiliki pamoja in terms of like just like joint interests, okay? Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumepanga kufanya kwa pamoja, and that was the reason why hatukuwa na pupa au hatukupaswa kutangaza kuachana kwetu mapema. Okay? Juma na mimi ni washikaji number one. Sisi ni watu ambao tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu. Pia najisikiaga vibaya kwenye mapokezi ya vitu vingine, kwa sababu sometimes unanikuta mimi niko kimya, lakini kuna watu wanafaidika juu ya ukimya wangu, and it's not always the right thing to do. So leo nimeona nivunje ukimya, nizungumze kidogo kuhusiana na vitu ambavyo kidogo vinanihusu, na niongee na nyie mashabiki zangu ambao mnanipenda, mnanisupport, ambao mko na mimi kwenye safari yangu ya muziki na safari yangu ya maisha kiukweli. Okay? Juzi kati Juma amemtambulisha mpenzi wake mpya. Okay? Kiukweli mimi kukaa na mtu ambaye haviendani tena, hamuendani tena. You're not building each other up anymore, and that's fine. Umenielewa? So please, nawapenda sana, napenda sana support mnayonipa mimi, napenda sana support mnayonipa Juma. Kuna kazi yake inakaribia kutoka, kuna kazi yangu ambayo imetoka. Let's just do that. Malaya Babtale. Umenielewa? Life is beautiful, life goes on. All of us are happy. All of us are strong. Tuache hiyo kitu tunafanya. We're just becoming like unnecessarily petty, unnecessarily hateful, unnecessarily like, don't do it. Don't do it to me. And I will never answer another Juma question because I've already answered everything here. Anybody else has a question? Please ask now. Actually, I'm very happy.
Huyu ni Vanessa Mdee Vimani. Una lipi la kusema juu ya hayo ambayo ameongea? Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.